Hapa Nairobi wamejitokeza kumtetea gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua kutokana na madai yake kuwa maisha yake yako hatarini. Wananchi hawa wameitaka serikali kuchukua hatua madhubuti na pia kuhakikisha kwamba usalama wa kila mwananchi unazingatiwa. Mbunge maalum David Sankok hata hivyo amepuzilia mbali madai ya Mutua akitaja kuwa ni sarakasi.
Tunataka serikali ichukue hatua kuhusu yale ambao Gavana Mutua aliweza kuyaguzia, sababu kama kwa kweli yaliweza kufanyika State House, hata CCTV zinaweza onyesha kweli wasalimiana. Kwa hivyo hatutaki kuwe watu wanasema oh, analia. Tunajua amechaguliwa hata mbili kama governor, hivyo ni kumaanisha ni kiongozi. Kwa hivyo yale yalitokea, wale ambao wametajwa, tunaomba serikali ichunguze ndio tuweze kujua ni kweli Mutua gavana wetu aliongea ukweli ama aliongea uongo.
Kwa hii nchi yetu ya Kenya hatuwezi kubali mtu mwenye anatumia social media na mainstream media kuharibia wengine jina. Lazima DCI ianze kuinvestigate allegation by Alfred Mutua, wahakikishe ya kwamba ako na a table evidence, evidence that are concrete, either through audio recording or audio visual recording or through bringing up witness. But that one we cannot allow it to die like that. He must prove his allegation. Wezi just amuka na useme my life is in danger, somebody is threatening my life. Those are grievous claims.